Tusalie hapa Nairobi ambapo wadau katika sekta ya afya sasa wanaitaka serikali kuwekeza zaidi katika juhudi za kuzuia magonjwa na maambukizi, wakisema kuna umuhimu wa kuzuia magonjwa badala ya kuyatibu kwani gharama ni kubwa. Wakizungumza hapa Nairobi katika mkutano wa wadau wa afya haswa wanaohusika na masuala ya kuzuia maambukizi, walisema kuna umuhimu mkubwa wa ushirikiano kati ya serikali kuu na zile za kaunti katika mipango ya bajeti ili kuhakikisha fedha zinazowekezwa katika sekta ya afya zinaongezwa.
These are not just distant problems, but they are daily realities in homes, markets, schools, health facilities, and public spaces. And we have all seen. You drove from a place this morning. Tell me how much dirt you have seen on that road. Tell me how many things that you have seen wrong in your journey. And this erodes the dignity of our people. It overwhelms the health facilities. When people keep going to facilities because they have cholera, because they have bilharzia, because they have malaria, when simply somebody would have slept under a net and you prevent yourself. When simply you could have cleaned your compound and there's no cholera. But now we are overwhelming our health facilities with diseases that are preventable.
Tuelekee kaunti nambari 2 ambapo shughuli za wazee wa kaya Gandini.